So, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina Bombo Nixon, kwa mara nyingine tena nikiwa kwenye viunga vya Jangwani. Yes, na hapa ni kunako makao makuu ya klabu ya wananchi, klabu pendwa kabisa Young Africans, tangu kuzinduliwa mwaka 1935. Leo wanaenda kuanikiza tena tambo zao kuelekea mechi yao ambayo inaenda kuwakutanisha dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Na mbele yangu hapa bwana ninaye moja kati ya mashabiki lialia wa Young Africans, kama unavyoweza kumuona akiwa na bango lake. Kwanza kiongozi, habari yako?
Salamu.
Kwema bwana.
Kwema.
Huyu Bugatti ule muandika hapa ni semaji hili hili la wananchi au ni Bugatti gari lile?
Bugatti huyo huyo mwananchi huyo. Tuliyemchukua upande wa pili tukamleta huku sehemu anayostahili. Tumemtoa kwenye moto tumemleta mbinguni huku.
Na huku ni mbingu tena?
Yanga ni mbinguni.
Bwana, mwananchi anakwambia huku Yanga ni mbinguni, wamemtoa kwenye moto. Kwenye moto ni wapi huko?
Moto si unaujua mwekundu, moto mwekundu tumeutoa huko kwenye makolo huko tukamleta huko.
Ndio. Naam, na kwa namna ambavyo anatenda kazi ndani ya kikosi cha wananchi Bwana Haji Sunday Manara, kiasi cha kumwandika jina lake la utani Bugatti, unaona kweli anastahili kukaa kwenye nyoyo za wananchi kwa sasa, na ikikumbukwa tu kwamba leo hii amekabidhiwa rasmi kadi ya wanachama.
Yaani hiyo inamfaa 100%, yani tunamwamini 100%.
Ndio.
Yani mpaka ajisikie kama yuko nyumbani. Yani tuna imani naye 100%, yani 100 100. Yani tunamwamini na tunamjua kwamba yeye ni msemaji mkubwa hapa Tanzania. Hamna msemaji kama yeye hapa Tanzania. Yeye ndo msemaji mkubwa. Yani hata watu wote ambao wako tumboni wako wapi, lakini yeye ndo msemaji mkubwa kuzidi wote.
Ina maana na wasemea hadi wananchi walio tumboni.
Wote, yani hamna mtu atakaye kuja kuzaliwa anayefanana na Bugatti.
Ndio.
Naamini.
Na kwa kile ulichokiandika hapa tunaona huko na bango kubwa kama inavyosomeka ni kwamba Young versus Simba, na bango kama inavyosomeka Yanga dhidi ya Simba, mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi uwanja wa Mkapa, tusaidiane kunyonyoa manyoya ya Simba. Asante GSM. Manyoya mnaenda kuwanyonyoa ni ya Simba huyu huyu tunayemjua sisi, ambaye amekuwa akiwakilisha vyema nchi yetu adhimu ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Amewakilisha nini? Sisi kimataifa wote tulitolewa siku moja. Wao wenyewe kama wao walikuwa wanamalizia tu ratiba zao wanaojua wenyewe, lakini kimataifa tulitolewa siku moja. Sisi kimataifa tunayojua tulitolewa na wao wakatolewa, walipigwa goli 3. Kwa hiyo kimataifa mnayoongelea nyinyi hata sijui hiyo, sitambui. Sisi hatujui kimataifa nyingine.
Lakini si unajua semaji lako alikuwa ametinga uzi wa Orlando Pirates, Orlando ambao wameacha kidonda kwa wanyama Simba Sports Club. Huoni kwamba anatishia amani kuelekea mechi ya tarehe 30 kwenye Kariakoo Derby, ikiwa anaenda sasa kujifufua tena kutoka kwenye maumivu alionayo kutoka kwenye michuano ya kimataifa?
Yule kipindi amevaa ile jezi aliwaambia kwamba mimi nina ndugu huko na hizi jezi sijavaa bure.
Ndio.
Kwa hiyo hajamaanisha juu kwamba Simba ametolewa. Yaani yeye amehuzunika Simba kutolewa na ndo maana amevaa hiyo jezi, lakini sio kwamba anahatarisha amani juu nini, lakini yeye familia yake inaishi huko huko. Kuna baadhi ya watu wake wa karibu wanaishi huko, ndo maana alikuwa anaiwakilisha hiyo.
Na ikikubidi kuwaambia neno sasa watani ambao unaenda kukutana nao siku ya Jumamosi, una kipi cha kuwaeleza?
Nawaambia tu wajiandae kupokea kichapo, maana Mayele amebakiza deni moja kutoka kwa nani?
Mayele amebakiza ambalo ni lipi hilo?
Deni moja. Aliwaambia bado deni moja ambayo ni deni kwa zidi mechi ya Makolo. Mimi nimetoka Bukoba. Nimetoka Bukoba kuja kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani. Kwa mimi na 100% matokeo mpira umeshaisha. Mpaka kufika Jumatatu Makolo alikuwa ashakufa goli 6.
Tayari goli sita.
Zilikuwa goli 6. Wakafanya mambo yao wanayojua wenyewe. Kuna waganga wametoka Zanzibar, ikabidi wafute goli 3.
Ndio.
Wakalialia wakasema wao watatucheka nini. Wale waganga wakawasaidia wakasema uwezo wetu ni wa kufuta goli 3. Kwa hiyo wakafuta zile goli 3.
Zimebaki tatu.
Zimebaki tatu.
Naam, tupe kwa kinyumbani sasa, unawaambia nini mashabiki ambao umewawakilisha kutoka Bukoba? Wakaribishe kwenye dimba la Mkapa. Ongea sasa na mashabiki wenzio wa Young Africans na wapenzi wa soka, wape kwa cha nyumbani kile.
Nye ndugire Bukoba muje mlebo mpira gwa Simba na Yanga ntuje ubatera mpaka mbajo shanga benyewe. Kwa hiyo abantu nywe nabala muli Bayanga, muli Bukoba, muli Nkana, nabala muli Dar es Salaam, abala muli Bukoba muleba TV, abala muli Dar es Salaam mugyo mu Luwanja, nina imani ni mujoshemelero.
Ambapo tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa ambao hii ni dabi ya Kariakoo, na ikumbuke kwamba dabi hii inatazamiwa kuacha historia kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa kwa dabi zingine lukuki huko tangu awali. Na nikujuze tu kwamba kwa mujibu wa semaji la wananchi El Bugatti Bwana Haji Sunday Manara aliwahi kukaririwa akisema kwamba Simba Sports Club ndiyo timu ambayo Young Africans wameifunga mara nyingi zaidi, wameifunga magoli mengi zaidi. Itakuwaje safari hii? Yote ni kusubiri na kuona tarehe 30 ya Ayoma TV tutakuwa live kupitia akaunti zetu pendwa kabisa za YouTube pamoja na Instagram kwa kupatia kila kinachoendelea kuanzia sasa kuelekea mchezo wenyewe na mara baada ya mchezo. Mpaka wakati mwingine, Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolera. Asante.